Shinyanga umezindua kampeni ya mabadiliko ya tabia katika masuala ya lishe ndani ya siku 1000 za uhai wa mtoto. Uzinduzi huu unafanyika wakati Shinyanga ikitajwa kuwa miongoni mwa mikoa iliyoathirika na utapiamlo kwa watoto wa umri chini ya miaka 5 kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2010. Takwimu zinaonyesha asilimia 43 ya watoto wamedumaa, asilimia 75 wana upungufu wa damu mwilini na asilimia 48 wana upungufu wa madini ya chuma. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Shaban Alei.
Siku 1000 za mwanzo uhai wa mtoto inajumuisha tangu kutunga mimba hadi umri wa miaka 2. Msisitizo wa wataalamu hapa katika kampeni ni unyonyeshaji ili kutoa fursa kwa mtoto kukua kimwili na kiakili.
Siku 1000 ndio mpango mzima. Siku hizi 1000 ni muhimu sana kwa makuzi ya mtoto. Makuzi ya mtoto yanaanza tokea pale mama anapopata ujauzito. Lakini kabla hata ya hapo, mama huyu kabla hajapata ujauzito tunatarajia awe na afya njema. Lakini afya njema hiyo ataipata wapi? Anaipata mara baada ya kuwa na lishe bora, amekula vyakula ambavyo vina virutubisho vyote vinavyotakiwa.
Na katika matatizo ambayo yamekuwepo na jambo ambalo tunataka kuisisitiza katika kampeni ya siku 1000 ndio mpango mzima ni kwamba kila mama mjamzito ajitahidi kuhakikisha kwamba anapata madini ya vidonge ya kuongeza damu mwilini, inaitwa vidonge vya madini chuma na folic acid, kwa ajili ya kupata damu ya kutosha kwa ajili yake mama mwenyewe, lakini na mtoto wakati ule wa kujifungua. Tunafahamu wakina mama wengi sana wanapata upungufu wa damu wakati wa kujifungua, na hilo linasababisha vifo vingi sana vya wakina mama wajawazito. Linasababisha pia vifo vingi sana vya watoto wenyewe.
Je, ni changamoto gani zimewazunguka wazazi na kushindwa kunyonyesha watoto wao kwa muda mwafaka?
Makofi mengi, makofi mengi. Haya, asante sana, tunakushukuru.
Unyonyeshaji kawaida ni miaka 2. Ndio kawaida ya watoto, ili mtoto apate maziwa safi. Amna mwaka na miezi 5, mwaka na miezi 6, akijitahidi na miezi 7. Wanawahi kubeba mimba kwa sababu hawaelewi uzazi wa mpango, kwamba afanyeje.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Ali Nasoro Lufunga anasema wamejipanga vyema katika kufanikisha kampeni hii.
Kuondoa haya mapungufu tulionayo kuhusu utapiamlo hapa mkoani. Unaweza kufananisha na elimu kwa ujumla, kwa sababu hata elimu kwa miaka ya nyuma tulikuwa na mwamko mdogo pia. Mwamko mdogo kwa lugha nyepesi ni uelewa. Tumeona kwa mfano njia tunazotumia hata maigizo, yaani kile kinachofanyika kwenye maigizo ndio hali halisi kwenye hizi kaya. Unazungumza na mtu hakuelewi.
Matiti yake kuanguka. Hakika ukiwajibika kwa mshikamano na mkeo, nuru itashamiri katika familia yako, mtakuwa na watoto wenye furaha na afya bora, wanaonekana vyema na wachangamfu.
Shaban Alei, Star TV.